Naanza majina yangu.
Okay.
Kwa majina naitwa Belinda Nendiwe Nyapili, ni mkurugenzi mtendaji wa Marcus Mwemezi Foundation, na sisi ni shirika ambalo linajihusisha na masuala ya afya ya akili. Leo ikiwepo ni siku ya afya ya akili duniani, kwa mada ambayo inasema afya ya akili kwenye dunia ambayo sio ya usawa. Tuko hapa TGNP tukiadhimisha siku hii ya leo kuelimisha zaidi jamii zetu, kwa sababu masuala ya afya ya akili yanaathiri watu wengi, lakini bila kutambua kwamba wanaathirika. Kwa hiyo tunakusanyika kwa pamoja ili tuweze kuweza kuelezea jinsi mbalimbali ambazo mtu anaweza akapata huduma au akapata unafuu na maisha yake yakaendelea kutokana na akishapata athari za afya ya akili. Mimi ni mhanga wa afya ya akili, nimekuwa na matatizo ya afya ya akili miaka 6 sasa, na tangia mwaka 2017 tulifungua Marcus Mwemezi Foundation ili kuweza kusaidia watu wengine ambao wanapata matatizo kama yangu. Huu ugonjwa unaathiri mmoja katika kila watu wanne. Kwa hiyo unaweza ukapata picha ya watu wangapi ambao wanaathirika na ugonjwa huu. Muhimbili ninashirikiana nao na MEHATA na wananisaidia kuweza kujifunza kila siku, kwa sababu mimi pia ni mhanga kama nilivyosema, na hata hapa juzi nimeweza kuandaa hii shughuli. Nina wiki 2 tangia nimetoka hospitali. Nililazwa Muhimbili, lakini nimepata huduma nilivyotoka, nikaweza kusema kwamba nisiache hii siku ipite peke yake, bali niweze kuelimisha jamii, na ndio maana leo tuko hapa TGNP tukisherehekea siku hii ya afya ya akili duniani.
Na kwa masomo ambayo umekuwa ukipata na wataalamu wanavyokuambia, inachangiwa hasa na vitu gani? Na huwa mnajisikiaje? Je, kwa mfano unasema tayari una matatizo ya afya, huwa unajijuaje?
Unajijuaje kwamba sasa hivi ndo naumwa?
Kwa kusema kweli, afya ya akili huwezi kusema wewe, huwezi kujijua kwamba huwezi kujitambua. Hata mimi sikujitambua, ila ni watu wako wa karibu ambao wanakuona unabadilika. Unaweza ukawa vitu ambavyo vile unavyovipenda ukaacha kuvipenda, labda ukawa unalala sana au unakula sana au hautaki kula. Kwa hiyo zile ratiba zako za kawaida zinabadilika. Kwa hiyo watu wako wa karibu ndio ambao wanaweza wakakuona. Kwa huu ugonjwa, kusema ukweli, mimi hata ninavyosemaga kila siku kwenye kuelimisha jamii ni kwamba muangalie mtu wa karibu. Wanaocheka ndo hao wanaotakaga kujiua. Wale ambao wanaonyesha furaha sana lakini ndani wanakuwa na majeraha makubwa, na hao ndo ambao wanatakaga kujiua. Na huu ugonjwa unakuja ukifika stage ya 3, inakuwa stage sasa ambao unataka kujiua, yaani unajiona wewe hauna thamani. Kwa hiyo sio rahisi sana wewe kujitambua mwenyewe kusema kwamba leo mimi nimefika stage ninasonona labda, au nimefika stage mimi hapa nimeathirika na afya ya akili. Hapana.
Okay, asante.
Na labda unatoa wito gani sasa kwa Watanzania, kwa sababu wewe ni mwanga anayejua ugumu wa kiatu ni yule aliyovaa. Unawaambia nini Watanzania?
Nawaambia Watanzania wenzangu, kwa kweli tuwe na upendo. Huu ugonjwa unahitaji mtu ambaye anaweza kuwa na compassion, kuwa na roho ya huruma, kwa sababu unakufanya unajisikia kama hauko peke yako katika hii dunia. Inakufanya ujisikie kama wewe umeathirika peke yako, yaani hamna mtu mwingine yoyote ambaye anaumwa. Kwa hiyo ukimwonyesha mtu upendo, ukampa faraja, anaweza akapona. Na pia tusipate tu ukishaona mtu amepata hizi athari, tusipeleke makanisani, misikitini. Kuna huduma ambazo zinatolewa hospitali na unapona kabisa. Hizo nyingine zinakuwa njia mbadala, zipo na kwa kweli zinafanya kazi, lakini zikishirikiana pamoja na watoa huduma ili mtu aweze kupata afueni.
Pengine nyinyi kama taasisi kuna tafiti yoyote ambayo mmeshawahi kufanya na labda kwa Watanzania wangapi kwa mwaka wanaugua tatizo hili la afya ya akili?
Sisi kama taasisi ndo tupo katika harakati za kufanya tafiti.
Kwa sababu hapo mwanzo, unajua huu ugonjwa mara nyingi unaonekana kama ni ugonjwa wa kizungu, sababu watu wengi wanakwambia ah, hayo ni maradhi ya kizungu, sisi hapa hatuyajui hayo maradhi. Lakini huu ugonjwa unaathiri watu wengi. Sisi ndo tuko katika harakati za kupata tafiti ili tuweze kujua, lakini ninaweza nikaquote tu gazeti la Citizen leo wametoa wakisema kwamba Dar inaongoza kwa magonjwa ya afya ya akili. Kwa hiyo tuweze kuangalia watu wetu wa karibu na sisi wenyewe pia, kwa sababu unaweza ukawa sawa, unaenda kazini kama kawaida, lakini kumbe umeathirika na wewe bila kujua.